Yes, nafikiri pressure ni kubwa, inaonekana kwa mashabiki wa timu zote mbili. Pasi na shaka ni pressure ambayo inaweza kwenda kuflow mpaka kwa wachezaji kwa sababu wanajua aina ya mchezo ambao wanakwenda kucheza. Vile vile kwa mabenchi ya ufundi wanajua ni mchezo wa aina gani kwao, mbinu gani wao waweze kutumia timu zipate matokeo. Kikubwa zaidi hata kwa viongozi, nafikiri kunaingia na kutoka sana kambini za viongozi, magari mengi sana yanapaki, ahadi za kutosha. Viongozi unajua tena bwana, kuna mzigo, furusi, umatemate upo mwingi kama mtafanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo ni mechi ambayo tension yake ni kubwa sana. Wengi tunasema sikukuu ya nchi imekaribia. Yes.
Tukiachana na dabi zote ambazo labda tumeshawahi kuzishuhudia,
Nafikiri kwa kipindi kirefu sana mashabiki hawajazishuhudia timu zote zikiwa zinakaribiana level au zipo kwenye level moja. Kwa kipindi ambacho Simba ametawala kwa kiasi kikubwa, tunafahamu alitawala kwenye ligi, Yanga alikuwa wanatu. Yaani ukiwazungumzia Simba unawaweka mbali, Yanga unawaweka chini. Kija kwenye msimu uliopita uliweza kuona Yanga alikuwa na juu sana pengine kuliko Simba, lakini msimu huu tangu msimu unakwenda kuanza unaona ni timu ambazo ziko kwenye level au zinakaribiana pale kwa wote timu mbili. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo kwa mashabiki wa soka la Tanzania wanakwenda kushuhudia quality ya wachezaji, quality ya mbinu za makocha zikienda kuamua matokeo zaidi.
katika kumbukumbu zetu wote tunakumbuka mechi ya Ngao, Mayele aliamua mechi. Dabi ya kesho tumtegemee mchezaji gani ambaye wewe unahisi kabisa ataamua mechi yetu ya kesho?
Mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa. Mchezaji mkubwa yupo kwa ajili ya mechi kubwa, na mechi kama hizi ndizo ambazo kwa wachezaji wakubwa wanataka kuzicheza. Mechi za pressure wao ndo wanataka kuzicheza. Kwa kawaida tunafahamu Fisto amefanya vizuri kwenye mchezo uliopita dhidi ya Simba, mabao mawili tena kwa comeback, na Yanga kushinda ngao ya jamii. Na nafikiri kwa Simba hivi sasa kila shabiki wa Simba ukimuuliza ni nani ambaye wanamtegemea sasa hivi, kila mtu atakwambia Moses Phiri. Moses Phiri, yani kila mtu Moses Phiri generali, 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 watu wanataka kupiga saluti. Na upande wa pili kama kawaida wanataka kupiga mkono kutetema. Na imefika ile hatua sasa unasema this side wana mtu ambaye anaweza akaamua, na upande huu kuna mtu ambaye anaweza akaamua matokeo. Lakini kwa upande wangu nafikiri ili hii kazi yote iweze kukamilika, kuna kitu kikubwa sana ambacho itabidi kifanywe kwenye midfield. Nafikiri ndilo eneo ambalo litakwenda kudetermine zaidi ni timu ipi ambayo itakwenda kuchukua huu mchezo na kushinda. Kuna dhana mbili. Unaweza ukatawala mchezo na ukaupoteza kwa sababu ya aina ya mbinu ambayo timu pinzani itaingia nayo. Unaweza ukatawala mchezo na ukashinda. Inategemea ni kwa jinsi gani ambavyo unajaribu kudetect mchezo na kumwamuru mpinzani wako kufanya makosa. Na kwa aina ya timu zote mbili hivi sasa unaweza kuona nguvu ambayo ipo kwenye viungo zaidi. Kwa msimu uliopita hata kwenye ngao ya jamii, nafikiri Yanga walikuwa na advantage kubwa sana. Ni timu ambayo kwenye eneo la katikati wako na wachezaji strong zaidi kuliko wachezaji wa Simba. Lakini kwa hivi sasa unaweza kuona form za wachezaji wa Simba zimeanza kurejea. Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Clatous Chota Chama, unakwenda kuzungumza na Jonas Mkude, Victor hapa ni amepona, pengine naweza kuwa chance yake pia kwenda kucheza hata kama ni kwa dakika chache. Kwa hiyo unaweza kuona namba ya viungo wa Simba, namba ya viungo wa Yanga ukianza kuwataja hapo unaweza kwa Aucho, Salum Abubakar Sure Boy amerejea, Faisal Salum unakwenda kuwazungumzia, pengine labda atasogezwa juu, yani Kibangala hatujui. Kwa hiyo unaweza kuona ni quality dhidi ya quality kwenye eneo la katikati, nafikiri ndilo ambalo litakwenda kuamua kama anatetema au anapiga saluti, kwa sababu hawa ndio wanakupa assurance kwamba pasi inapita au pasi haipiti. Lakini mwishowe bado timu ambazo zina wachezaji wenye uwezo wa kulazimisha matokeo. Uliona pasi ambayo alipiga Chama kwenye ngao ya jamii, ile ni pasi ambayo inakuhitaji uwe na akili kweli kweli kuweza kutambua kwamba kuna mtu anakimbia nyuma ya safu ya ulinzi. Aliinyanyua pasi moja ambayo ilivunja mistari miwili ya Yanga, kiungo sambamba na Mabeki. Kitazama mchezaji kama Mayele, bao la pili kama nitakuwa niko sahihi, alivyoweza kutani akamchukua mtu wa kwanza, wa pili, kisha akashoot kwenda kwenye kamba za Simba. Ule ni uwezo binafsi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni vitu ambavyo vinaweza pia kuamua matokeo. Mbinu za kocha zinaposhindikana, kuna wachezaji ambao wanaweza kuamua kwamba okay, hii mechi ni yangu, naweza akafanya kitu chochote. Faisal Salum, utakumbuka pale Mwanza, piga hapa na Buguruni si wapi, unaweza ukaona yani jinsi goli ambavyo vilikuwa limeamuliwa. Kwa hiyo bado ni mechi ambayo ina kila aina ya mchezaji wa kuweza kuisaidia timu yake kupata matokeo.
Kimbinu tutegemee mchezo wa namna gani? Kwa sababu Juma Mgunda na Nabi tayari wameshakutana kipindi hicho, Juma Mgunda akiwa anaihudumia Coastal Union na tuliwaona mpaka kwenye fainali ya FA, tunakumbuka kilichotokea. Kimbinu tutegemee kitu gani?
Mbinu nafikiri kila kocha atahitaji kuona anafanikiwa kuchukua mchezo. Kila kocha amweke mpinzani wake kwenye kona. Ni sawa na boxing. Ukimweka mpinzani wako kwenye kona, kama unapiga maeneo muhimu, una uhakika wa kupata points ambazo zitakupa ushindi. Na nafikiri kwa Simba hivi sasa unaona confidence imerejea, pengine tofauti na kipindi huko Zoran Maki, kwa kunazungumzwa mambo mengi, mara si kocha hamtaki huyu, kocha si hiki hakitaki, kocha anataka hiki, kocha kile hakitaki. Lakini ukitazama hivi sasa ni kama limerejea lile kundi moja na wote wanafurahi, wanamfurahia Pep Guardiola mnene. Unaona mbinu zake kwa wachezaji, unaweza ukaona mchango wake kwa mchezaji mmoja mmoja. Kocha mzuri ni yule ambaye anakwenda kunyanyua kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Tangu Pep Guardiola ameingia Simba, Pep Guardiola mnene, Pep Guardiola wa Tanga ameingia Simba, unaona kuna viwango vya kila mchezaji mmoja mmoja kuinuka, na nafikiri kwa hilo kafanikiwa. Na nafikiri sasa ni kazi kwa wachezaji kwenda kumpambania Pep Guardiola kwenye mchezo huu mkubwa. Huu ni mchezo wake wa kwanza, mchezo ambao pengine watu wanasubiri kuona Juma Mgunda anakwenda kufanya kitu gani. Unaweza ukakaa ukaniuliza, mimi sikumbuki kocha mzawa mara ya mwisho lini aliongoza Simba kwenye dabi. Pengine ni misimu mingi imepita, 2013 sijui ile 3-3, kocha alikuwa Kibadeni, msaidizi wake Julio, na nafikiri na Matola alikuwepo pale pale. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati ule miaka 2013 mpaka sasa miaka 9 imepita, benchi la Simba linaongozwa tena na mzawa. Kwa hiyo you can imagine watu wa Simba wanataka kupata matokeo gani? Yani wao wanatamani kupata matokeo ya ushindi, kuona kwamba mzawa wao amefanikiwa kushinda dhidi ya kocha mgeni. Na nafikiri pia ni kiu ya makocha wazawa pia kuona kocha mzawa anakwenda kufanikiwa kwenye mchezo wa aina hii. Pengine hizi timu hazitoanza tena kuangalia nje wakawaamini wao. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba ndio inamata zaidi hata kwenye record. Mara ya mwisho kumfunga Yanga msimu wa 2018-19 kwenye ligi kuu. Tena goli alifunga Kagere, ile misimu mitatu minne imeshapita. Michezo mingine hapa ni sare, Yanga anashinda. Sare, Yanga anashinda. Ushindi wa mwisho wa Simba ni Kigoma kwenye fainali ya kombe la FA. Kwa hiyo unaweza kuona ni misimu miwili tayari ishapita. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba ndio kama kuna pressure kubwa zaidi kwamba ni mechi ambayo hawatakiwi kupoteza. Pengine kuna demand kubwa sana kwa viongozi, kwa wachezaji, wakipoteza mchezo wa tatu mfululizo. Wamepigwa nusu fainali Mwanza, wamepigwa ngao ya jamii. Huu ni mchezo mwingine ambao uko mbele yao wa kujiuliza.
Ukosefu wa Bernard Morrison kwenye kikosi cha Yanga utaiathiri vipi Yanga?
Actually Morrison ni mchezaji mzuri, kwa huwezi kukataa hilo. Ni mmoja wa wachezaji wachache sana ambao wana uwezo wa kufanya wonders kiwanjani, lakini ni mchezaji ambaye mpaka awe na mood, yani mood yake ikiwa on siku hiyo mtasema duniani hakuna mchezaji kama Bernard Morrison, lakini siku akiwa off mtatamani hata mpira umeanza dakika 5 hizo hizo atolewe. Kwa hiyo nafikiri kuwa inconsistent ndicho kitu ambacho kinamrudisha nyuma Bernard Morrison, na kama angekuwepo labda kungekuwa na mchango zaidi. Kama timu inakaa nyuma zaidi, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufungua mabeki, mchezaji ana uwezo wa kulazimisha makosa kwa timu pinzani, mchezaji mwenye faida hiyo ya kupiga set pieces.
Ni mchezaji ambaye ana faida lakini pia ana hasara kubwa pia akiwepo kiwanjani. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga bado wana room ya wachezaji wengi ambao wanaweza kwenda kufanya kazi ambayo Morrison anaifanya.
Injo kama Injo, tupe karata yako, unampa nani kesho?
Sare.
Kwa nini sasa? Basi mimi nashukuru sana Injo.
Nashukuru sana.
Tusubiri sare yetu kesho.
Sawa, tusubiri sare.
Shukrani.
Kitambaa kisipotosha inshallah, lakini naona sare.
Sare kabisa.